Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku, Zuchu, lakini vile vile mwanadada Nandy. Tunafahamu Mwijaku sasa hivi yeye pamoja na Nandy hawapatani kabisa. Mwijaku anakuambia ishazulumiwa pesa na mwanadada Nandy, ndio maana anamwombea mabaya, anamwombea mabaya kila kukicha. Sasa Zuchu baada ya siku ya jana kuwa ameshinda tuzo, na tunafahamu kipindi cha nyuma mwanamke au msanii wa kike ambaye alikuwa anafanya vizuri, tuzo nyingi zinazohusu wadada tulikuwa tunaamini zinaenda kwa mtu fulani ambaye alikuwa ni Nandy. Mara nyingi hata ukiangalia tuzo za Afrima, Nandy kachukua sana, kwa sababu ndio binti ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri, alikuwa anapambana kwelikweli kuhakikisha anafanya mambo makubwa kwenye mziki. Sasa hivi naona kama vile karata imegeuka. Watu wanamwambia kwamba Nandy sasa hivi baada ya kufunga ndoa, ndio maana hata siku ya juzi ile Gerald Hando baada ya kusema ile kauli, mwanadada Nandy alianza kulia, lakini wanamwambia kwamba malezi, yuko bize kulea mtoto wake, lakini pia yuko bize kuhudumia familia yake, yani mume wake kiujumla. Sasa hicho kitu kinasababisha kwenye mziki anakuwa ana drop, kwenye mziki ana drop, anapunguza ile speed aliyokuwepo nayo mwanzoni. Mwijaku ameweza kumposti Zuchu, amemposti Zuchu kwenye page yake ya Instagram akimpongeza kwa kuweza kuchukua tuzo 5, lakini pia akaamua kurusha kijembe kwenda kwa mwanadada Nandy, kwa sababu sasa hivi hali yake inazidi kuchalala, hali yake inazidi kwenda ndivyo sivyo kwenye swala la mziki. Mwijaku ameweza kuposti na kusema kwamba wakati wengine wamepoteza mvuto na wanapambana na malezi, mrembo Zuchu anaonyesha ukubwa na mvuto, anaonyesha ukubwa na mvuto. Najivunia sana Zuchu, tuzo 5 zote kwako. Hongera sana. Hongera Zuchu. Natamani mwanangu wewe ndio uwe role model wake. Maana huna doa, huna ndoa wala hujazaa. Okay, huna ndoa wala hujazaa. Natamani sana uweze kupiga mwingi na mwanangu awe wewe ndo role model wake. Basi kwamba wewe ni mtangazaji. Okay, huyu hapa analalamika kweli kweli, amekuja hapa analalamika kwa jinsi ambavyo anarusha vijembe kwenda kwa mwanadada Nandy, wakati huyu ni Mwijaku ni mtangazaji wa media, lakini unaanza kurusha vijembe kama wale wale ambao walikuwa wanamsakama Nandy kwamba malezi na familia ndio imesababisha sasa hivi kwenye mziki ameshapunguza spidi. Wasa kwamba jamani, acha kutumia maneno makali. Kama mhusika wa media unatakiwa uzingatie unachokisema au unachokiandika hadharani. Kila mtu ni mzuri kwa namna yake. Badala ya kuongelea mwanamke ambaye ni bora kuliko wewe, kwa nini usijikite kuwa mtangazaji bora? Lakini unatafuta tu namna yoyote ya kuweza kuwachonganisha. Krausi, naombeni huyu mtu muangalie. Wanawake wanakusudiwa kuungwa mkono hata kama hajafanya vizuri. Nandy bado ni msanii mzuri tu, haina haja kwanza kurusha maneno vijembe kwake. Wasema ni bora kumtia moyo na sio kumponda. Kwa nafasi yako ya kuwa mtangazaji haujafanya vizuri hata kidogo kwa Nandy. Unapokuwa unamkashifu kisa tu Zuchu kachukua tuzo au kisha tu Zuchu ni mzuri au hajaolewa. Tunajivunia pia Zuchu, lakini pia tunajivunia wanawake wote. Mwijaku tunakubali mno na tunamkubali Nandy. Wewe kama mwandishi wa habari haitakiwi uonyeshe ubaguzi kwa mtu yeyote, kwa sababu hiyo sio kazi yako. Kazi yako wewe si uchawa, ila ni kusifia kila mmoja anayefanya vizuri. Hata kama akifeli kufanya vizuri wakati huo, ipo siku atafanya vizuri, lakini wewe unaonyesha chuki za waziwazi kwenda kwa mwanadada Zuchu. Kama mtangazaji sio vizuri, unakosea sana brother. Jifundishe jinsi ya kuishi kwenye kazi yako. Wasa kwamba saa ndio uandike Kikristo. Wasa kwamba turn up volume, umeongea ukweli kabisa. Mwijaku hajielewi. Wasema sijaelewa dada hapa, nimeona tu Nandy Nandy, haya akafanya nini tena? Wasema kwamba hana akili huyu baba, anamuoneaga wivu sana mtoto wa kike. Alitaka aolewe yeye na Billnass, ndio maana wivu umemjaa tu Mwijaku kila kukicha ni kumwongelea vibaya Nandy. Wasema kwamba huyu Mwijaku akiongea hutakiwi kuchukulia serious, chukulia kama chizi tu kaongea. Kuna siku kuna kauli alimwambia Fred Vunjabei, Fred akasema Angekuwa mtu mwingine amesema ndio amesema hivi, angereact, lakini kwa sababu ni wewe Mwijaku akamchukulia kama vile ni mtu fulani ambaye kidogo akili yake haiko sawa. Wasema huyu ni umbwa tu, hana akili, hajielewi, tuachane naye. Yaani anamchukia Nandy na sijui sababu ni nini ya kumchukia Nandy. Anamchukia mtoto wa kike, kitu ambacho sio kizuri. Yaani mimi naumiaga sana kuona watu namsema Nandy vibaya. Kila moja ana nafasi yake na kila moja ana ubora wake. Nandy ana ubora wake, lakini pia Zuchu ana ubora wake, ila unapoanza kumlinganisha Zuchu na kumtukana Nandy, hapo unakuwa unakosea Mwijaku. Wasema ila wazazi tunachoki wasema kwamba kabisa umeongea ukweli. Yaani huyu mwamba ana wivu sana na Nandy, sijui ni kwa nini. Wasema kwamba alizulumiwa pesa ndio maana anamchukia Nandy. Wasema hajasoma mwenzio wala hajaelewa ulichokiandika, ila Mwijaku ni mpumbavu sana. Wasema kwamba huyu mwanaume ni mpumbavu, kila siku anamwataki Nandy, anamtukana tu kwa sababu eti Nandy kaolewa, na sijui ni kwa nini. Wakati mwanzoni walikuwa ni marafiki kabisa na alikuwa akimsifia akiimba naye, lakini leo hii amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanamtukana Nandy na kumdhalilisha. Mwijaku sio vizuri, hata kama unampenda Zuchu basi mpende pasipo kumhusisha Nandy, muache basi na maisha yake. Nandy abaki kuwa Nandy na Zuchu abaki kuwa Zuchu. Kila mtu kwa nafasi yake afanye kitu ambacho anakiona ni bora kwa upande wake, sio mmoja awe bora mwingine aweze kumtukana, inakuwa sio kitu sawa kabisa. Sasa Mwijaku hapo umeongea kama mtu mwenye hekima na utu. Pokea baraka za kutosha na Mungu akujalie wepesi kwa kila jambo lako likawe lenye heri. Mungu ni mkubwa sana kuliko chochote. Wasema wewe jamaa, hakuna mwanadamu asiyekuwa na upande wa pili. Huwezi kuwa na wakati mzuri kila siku, ipo siku yatakuja pia mabaya. Mwijaku, acha kumwongelea Nandy kwa mabaya kwa sababu tu ya mambo yako ya kijinga ambayo umeshayatengeneza. Nandy ni msanii mzuri, anafanya vizuri na ataendelea kuwa msanii mzuri tu kwa sababu wakati wake bado haujaisha. Acha kuwa na fikra za kijinga Mwijaku, tulia kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani. Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tokea makingine unagusa mara moja, maana hapo kuna comment on notification kila tutakapopostia, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku, kila wakati kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zetu ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Chao.